Yes, bwana, kwenye Fine Tape ya Kayumba leo tuko na Dulla Makabila, King of Singeli, na mnyama kabisa bwana, yuko hapa amejipata siku hizi ndugu yako, labda nikujuze kuhusiana na hilo.
Mnyama kabisa.
Hata mavazi anayovaa mwenyewe si unaona. Dulla, hivi haya mavazi kwa jina ambalo wewe unalo sisi hatulifahamu, yanaitwaje? Manake ni kodi ambayo naona sasa hivi umeamua kuja nayo mjini.
Haya kwanza hata mimi mwenyewe siyajui picha linaanza. Lakini tunakuwa tuna madesigner. Mimi na designer wangu anaitwa Diwaini, kwa hiyo yeye ananiamulia tu bwana wewe tujoin inabidi uvae hivi. Mimi mwenyewe wakati naenda kuonesha nikasema ndugu yangu kweli hii hata kifungo hamna cha kuniambia wewe vaa hivyo. Umeona bwana, inabidi uvae hivyo kwa uwezi kukataa.
Tunaenda mjini
Na hata ukitokea unaonekana kweli tofauti na watu wengine.
kabisa.
Kwa hiyo mwisho siku watu hauwezi kuingilia kwenye majukumu yao. Ndio maana hata mzee Arsene Wenger anavyosema bwana inabidi bwana tumuuze labda Fabregas, yani mtake msitake, yani mshampa kile kitengo inabidi mumsikilize. Kwa hiyo inapofika time ya yeye kusikilizwa inabidi asivunjiwe heshima, asikilizwe kwamba bwana kataka Dulla leo bwana vaa hivi. Umeona bwana? Yeah.
Kuna watu wanasema Dulla amejipata, ndio maana tambo zimekuwa nyingi sasa hivi Instagram. Tunaona juzi umeposti vibunda huko na dereva ukamwambia bwana, huu ni mpunga wako tu wa malipo, na ukiangalia ni kiasi kingi sana cha pesa kile Dulla.
Ni kweli.
Ni kweli tumejipata ama?
Ni kweli, ni kweli. Katika vitu ambavyo havina uongo wowote. Yani ukizungumzia katika wasanii wa Singeli, kama kuna namna ya kujiridhisha labda mnaweza mkafanya, au kama kuna namna ya kufanya zile tathmini na nini, lakini tunapozungumzia wasanii wa Singeli, mimi ndo msanii mwenye mzunguko mkubwa sana wa hela kuliko msanii wote wa Singeli.
Wacha. Usiniambie.
Kama kuna yote ambaye mnahisi labda huyu ni zaidi ya Dulla, mnaweza mkamleta mkajiridhisha kwa namna nyinyi mnavyoweza. Kama tutafungua account number na nini, account zetu za benki tukaangalia mzigo na nini.
Uko serious Dulla?
Ndio maana nasemaje, ndio maana nimekimbilia kwenye kujiridhisha ili mimi niwatoe nyinyi mashaka pia. Kwamba Dulla hapana bwana, sio wewe bwana, itakuwa fulani.
Sio kiki.
Hiyo kauli ushaniambia Dulla mara nyingi.
Asokiona naongea mara nyingi afu atokee kubisha. Hata uwanjani mtu akifika papo afu atokee mpinzani anafanya nini? Anapewa ushindi. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani ukiona mtu hamna anayebisha, ina maana wamekubaliana na wewe katika hilo.
Sawa. Sawa, wewe ni kama Maradona au labda kama Messi au Ronaldo, huko uwanjani kabisa unacheza, una play, lakini kuna watu ambao wako nje wanaona mchezo wote, lakini pia huaga na wao wanakuaga na nadharia zao.
Wanaona mchezo, okay. Kweli.
Mziki wa Singeli wanasema ni mziki fulani wa kiuni. Wasanii wa Singeli wanachukuliwa sana poa, wanalipwa pesa ndogo tofauti na wasanii wa Bongo Flava.
Sio kweli. Wasanii wa Singeli wanaolipwa pesa ndogo ni wale ambao hawajitambui. Umeelewa? Yaani na tamani hata kuwataja kwa majina kwa sababu hata mimi hiyo hali inanikata na mara zote huwa naongea.
Sasa utaje kwa majina wewe signing fee zao unazijuaga?
Sawa. Sababu unajua inakuwaje? Mimi si umeniita kwenye show bwana.
Okay.
Mimi sitaki unipe hela fulani. Alafu unakuja unamwona msanii mwenzio kaenda. Kwa hiyo unaona da, mimi nimekataa kwa sababu ya kutengeneza value yetu ya Singeli tuheshimike na sisi. Unaona kabisa show hii bwana wameweza labda kumleta Nandy, wamemleta Rayvanny. Ina maana hawa wameshajipanga. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima ufanye nini? Useme bwana mimi hela fulani siwezi kuchukua. Unajua mapromoter wana magrupu yao. Huyu bwana nimempa kiasi fulani bwana, huyu anawakazia tu. Nyinyi kazeni hapo hapo atachukua tu hela. Kwa hiyo ukiwa wewe sasa unajipanga kwamba mimi nataka bana thamani yetu bana iwe kwenye level hizi. Lakini mimi nimeshajua sababu ya hivyo ni kwa sababu wasanii wa Singeli maybe wakipata pesa labda wanatumia zote, sawa, au hawana issue nyingine ya kuwaingizia hela. Yaani kwamba ikishaingia hela ya show ni ile ile hela ya show. Kwa ikitokea yeye amekosa hela kabisa, wanavyomletea hata kama ni hela ndogo kabisa ya kujidhalilisha, atachukua ili apate kuishi. Lakini kama una uwezo wa kuendesha maisha yako bila kutegemea hela ya show, hivyo vitu una uwezo wa kuviepuka. Lakini ukiwa huna kabisa, mzee wangu, unakubali, unajua kabisa kwamba hii show hii nilitakiwa nilipo kiasi fulani. Kwa sababu yani naweza nikasema pia hata watu ambao tunakuaga nao kwenye Singeli, mimi niko na watu ambao sipo comfortable. Umeelewa? Na hata Bongo Flava wote wako hivyo. Ehe, yani mtu kama Alikiba, Diamond au Harmonize wana watu ambao wanaweza kumwambia wewe sikiliza, hii safari uendi. Yaani lazima uwe na mtu ambaye anakuweza. Kwenye Singeli watu tunakuwa nao sisi ndo tunauongoza uongozi. Sina naelewa vizuri. Kwa ile pale ni ngumu sana.
Sawa, Dulla, juzi tumeona kulikuwa kama na mtafaruku wewe na mmoja ya wasanii mwenzako wa Singeli.
Ulimkoti vibaya of course, kwa sababu aliweka uhakika au uhalisia wa jinsi ambavyo aliongelea. Hapa namzungumzia Meja Kunta. Wewe kupitia interview yako ambayo ulifanya na media fulani ulisema kwamba Meja Kunta alisema juu nyimbo yako Apita Huku. We know that ni nyimbo ya taifa of course. Kila mtu anaijua, imefanya vizuri na views wengi na nini. Lakini yeye alikuja akaweka uhalisia wa kile kitu ambacho alikisema. Ni kwa nini ulizungumza pasipokuwa na research?
Ilivyo ni kwamba mimi useme nilizungumza pasipokuwa na research. Narudia tena kauli yangu ya mwanzo. Mimi nilifanya ile interview nikiwa najua kabisa mimi ndo yeye Meja ndo mtu wa kwanza mimi kumuonesha ule wimbo. Kwa bana Meja bana wimbo mimi nataka nitoe. Akaniambia da mwanangu ngoma kali toa. Tena tulikuwa kwake nakumbuka. Kwangu na kwa Meja sio mbali sana. Nilipokuja kuona ile interview afu anasema kuna line hajaisikia ile ya Lava Lava. Nikaona ni kama vile anakuwa mnafiki. Umeelewa sijui?
Ulisema hajaisikia?
Ehe, ile line hajaisikia. Na ndicho hicho ambacho mimi sikupenda. Baadaye nikaona ametukana na vitu kama hivyo, sio umeelewa? Mimi nilimcheck kwenye simu, hajapokea simu, ukimtumia message anajibu. Lakini mimi Meja namchukua kama mdogo wangu. Kama mdogo wangu ambaye anahitaji kukua.